Hapa ni Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam, na jiji la Dar es Salaam ndio jiji ambalo limekusanya manguli wengi wa uimbaji kaswida nchini Tanzania. Leo tutaweza kukuangazia nani ambaye tutakuwa naye katika angazo la burudani. Ni hapa hapa maeneo ya Magomeni Mapipa. Endelea kuandamana nasi. Hii ni Thamarat TV na hili ni angazo la burudani. Mimi naitwa Mustafa Ismail, nyuma kamera Omar Mwanawasano. Hapa ni Kanzuland. Tutafahamu nani ambaye yupo ndani ya Kanzuland. Endelea kufuatana nasi tukujuze. Mtazamaji wa Thamarat TV, tayari tupo ndani ya Kanzuland, sehemu ambayo tumemkuta Ahmad Shauqy ambaye ni mmoja wa waimbaji maarufu sana. Ukimzungumzia Ahmad Shauqy, tunamzungumzia mfalme wa Khaleej Tanzania kama anavyojiita mwenyewe, lakini pia mengi ameweza kudhihirika wakati wa uzinduzi wake. Ufalme wake ulidhihirika siku hiyo, kwani kulikuwepo na mambo mengi, watu wengi waliweza kuhudhuria, kwa sababu mara nyingi penye mfalme huwa watu nao huhudhuria wengi. Kilichotuleta hapa katika duka hili la Kanzuland, duka ambalo linajihusisha na masuala ya kuuza kanzu, lakini pia majoho na vitu kadha wa kadhaa ambavyo vinampendezesha harusi, lakini pia Muislamu kwa ujumla. Hapa tunazungumzia Waislamu wa upande wa kiume. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mfalme wa Khaleej.
Naam.
Ufalme wako unaonekana kama unataka kudidimizwa sasa.
Hiyo sijafikiria na haitatokea.
Unakumbuka kipindi ambacho ulizindua albamu yako ilikuwa lini?
Tarehe ishanitoka kwa sababu ya mambo mengi, lakini nadhani ni mwaka jana mwishoni.
Mwaka jana mwishoni. Toka ulipozindua albamu yako mpaka sasa, nini ambacho umekifanya hapa kuonesha mashabiki zako kama mfalme wa Khaleej bado anaendelea kushikilia ufalme wake?
Nilichokifanya kwanza ni ile tamasha limenifundisha mambo mengi. Nimeelewa mambo mengi. Nimeelewa kwanza kaswida zetu zina nini na tufanye nini ili watu wazipokee kwa uzuri, kitu gani kinachokwamisha kaswida zinakuwa hazifiki pale tunapotaka. Nimelinanifanyia kazi hilo na nalifanyia kazi. Pili, nimetazama pia mashabiki pia wanataka nini, kwa sababu jinsi walivyopokea kwa kuja kwao na zile tuseme ku appreciate ile jambo jinsi lilivyofanyika na mapungufu yake yote nimeyafahamu na nimeyafanyia kazi. Kwa hiyo la msingi kwanza nazidi kuzisukuma zile kazi ambazo nimezifanya ili mradi zipate kuvuka hatua pale zilipokuwepo na kusogea mbele. Na nina kazi nyingine mpya nyingi tumeshafanya, zinafika 6 au 7. Na zote kama nasema nitoe patakuwa hapa kaliki mjini bado, kwa sababu naamini bado zile kasida bado kasi yake bado ni kubwa na watu bado wanazihitajia kuzisikiliza zile.
Kwa hiyo bado hujatoa kazi yoyote. Lakini mashabiki wanalalamika mtaani kuwa mfalme wa Khaleej katoa album, hatuoni mwendelezo wake, hatuoni hata labda zile amsha amsha kuwa kuna hiki kinakuja, kuna hiki kinakuja. 2019 imeingia mwezi wa pili sasa. Una kipi cha kuambia mashabiki zako juu ya hilo ili kuwatoa dukuduku ambalo analo katika nyoyo zao?
Labda niwafahamishe, mfalme wa Khaleej Ahmad Shauqy ni mimi, lakini mimi nafanya kazi nyingi tofauti na mimi mwenyewe kuimba mimi mwenyewe. Kuna watu wanaimba kwa sababu yangu mimi, kuna watu wanasogea wanaonekana katika hii tasnia pia kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo mimi najifanyia mimi na nawafanyia watu wengine. Ndio maana Nakwambia sijatoa, lakini nishatoa na naendelea kutoa, na nyingine zipo ambazo ni mpya. Muda tunakwenda mambo kwa mipango, sipo ile kwa ajili fulani katoa na mimi nitoe leo, kesho kesho kaswida. Hapana.
Wengi huwa wanakuwa wanarudi nyuma katika kutoa kazi zao kutokana na circumstances tofauti tofauti. Baada ya ndoa Ahmad Shauqy kaingia mitini, haonekani tena mpaka leo tumekuona katika maeneo haya Magomeni Kanzuland. Nini ambacho kimekupoteza hapa baada ya kuoa mpaka hapa katikati, mpaka kwa sababu mpaka kuna wasanii wenzako wanasema Ahmad Shauqy hatumuoni sasa kutokana na kuwa kaoa haonekani mitaani.
Kwanza kuoa pia, kusema sionekane kuoa kweli ni kufichwa pia. Kuna muda ambao nilikuwepo tunapuyanga puyanga nafanyia, lakini mama ana muda wake na kuwepo, lakini kuniona katika kazi wanasema hawanioni, si kweli, kwa sababu katika kazi nipo na Ahmad Shauqy bado hajashuka chini na haitarajiwi tusemee kwa mimi, kwa sababu najua focus yangu ipoje, najua nimejipanga vipi, kitu gani nimekiweka, kitu gani nimekiandaa, na natoka muda gani nafanya hivi. Na kuna watu nishafanyia kasida nyingi, baada ya siku 3 4 mtaanza kusikia mambo yanavyokwenda yanakwendaje. Kwa hiyo mimi bado nipo tena zaidi ya vile.
Kama nani ambaye umemfanyia?
Kwa sasa hivi huwa sipendi sana kukisema hicho kitu, kwa sababu nimeamini watu wa kasida wengi kujielewa ni kuchache. Kwa sababu mtu unaweza ukamfanyia kasida na unamsaidia kwa moyo mmoja, baadaye ukija ukisema tu bwana nimefanya kitu fulani, nimemfanyia mtu fulani, mtu anakasirika. Wakati hiyo ipo kwa wasanii wakubwa, wasanii wakubwa wote kazi wanaandaliwa. Lakini mimi sasa hivi nataka mtu mwenyewe ndio aseme bwana Ahmad Shauqy kanifanyia kitu fulani. Mimi nafanya kwa ajili ya kumnyanyua yeye na sifanyi kwenda kumuomba yeye, ndo anakuja kuniomba.
Kwa hiyo ina maana waliowafanyia ni miongoni mwa wasanii wakubwa.
Wasanii wakubwa na watazidi kuwa wakubwa sana, na wale waliokuwa wanajiona wakubwa watarajie mambo mengine kama hato kazabuti na watakuwa na mwelekeo uliokuwa sawa sawa.
Katika upande wa kazi zako, lakini pia upande wa kaswida, kwa upande wako ndoa imekuongezea nini na imekupunguzia nini?
Ndoa imeniongezea utulivu, imeniongezea kujiamini na ninachokifanya, sababu ilikuwa mtu ukienda studio mfano unakwenda na wanadada, manake kuna mafuti zetu tunafanya nao kazi, unakwenda na watu mchanganyiko, mwingine Shauqy bwana hajaoa hivi ni. Kwa hiyo vile vitu vimepungua. Mimi nina koo langu nyumbani, mtu adhimu kabisa. Kwa hiyo imeniongezea ujasiri, imeniongezea baraka, imeniongezea ufahamu. Mapungufu sijaona ndoa kunipunguzia kitu.
Wengi hatumfahamu shemeji yetu. Kwa nini umeamua kufanya hivyo? Yaani shemeji yetu kutomfahamu wengi wetu.
Sasa kila kitu kinakuwa na sababu. Siwezi kutoka tu na mke wangu napita, jamani huyu ndo shemeji, manake unatengeneza nini? Kila kitu kina sababu. Ikitokea sababu ya kufanya hivyo, na wapo watu ambao wanamjua washamuona, lakini kwa sababu kujitokeza, basi wamemjua kutokana na sababu.
Ina maana ushawahi kwenda naye studio hata siku moja?
Studio sijawahi, lakini hadharani nishakwenda naye. Nishakwenda naye kwa brother Masudi Feruz, nishakwenda naye hadhara ya wiki iliyopita kwa Ismaili Mwamba pale Kinondoni. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kila kitu kina asbabu. Ukikikurupusha tu kitu, kuna mambo utakuwa unajitengenezea mengine.
Mwaka 2019 kwa Mfalme wa Khaleej umeingiaje?
Mwaka 2019 kwa Mfalme wa Khaleej umeingia vizuri alhamdulillah. Na nakwambia umeingia vizuri hivyo kutokana na target ambazo nilikuwa nimezipanga mwaka 2018, naona kabisa zinakaribia kutimia. Kwa hiyo watu wakae vizuri, wategemee ujio mkubwa tofauti na ule ambao ulikuwa wao waliuona mkubwa, lakini mimi nadhani huu unaokuja ndo mkubwa zaidi.
Miongoni mwa malengo ya 2019 ni yapi hasa katika tasnia ya kaswida kwa upande wako?
Malengo nilionayo kwanza kuzidi kuboresha kazi za kaswida. Inabidi Watu tuonyeshane na tufundishane kwa vitendo, kwa sababu yani kadiri muda unavyokwenda nahisi kama hatua zinarudi nyuma kiukweli katika ubora wa kazi. Hatua zinarudi nyuma, lakini mhemko unakuwa mkubwa. Kwa hiyo bado nazidi kupata tabu, lakini itabidi tufundishane kwa kazi tu, ubora wa kazi. Mtu akikaa bwana hivi na hivi, basi kazi inatakiwa ikae idumu.
Nini ambacho kinafanya hatua zinarudi nyuma? Kwa sababu umezungumzia kwa hatua zinarudi nyuma, nini ambacho kinasababisha hasa?
Kinachosababisha kutojielewa na mhemuko wa kazi, kwa sababu mimi nataka nifanye hivi iwe hivi. Unajua ile mtu semee mambo yote 8 mambo 6 anataka ayashike kwa wakati mmoja, wakati umeambiwa mpanda farasi wawili tu anachanika. Je, sasa tena farasi umeegemea mkono, farasi mguu, inakuwa tabu, shida. Kwa hiyo ndio maana unajikuta mambo yanakopo shakala bagala.
Kwa maana unazungumzia kuna wasanii au waimbaji kaswida ambao wanakurupuka katika kufanya mambo.
Hiyo ipo kwa sababu sasa hivi alhamdulillah, katika jambo zuri wasanii wameongezeka sana. Lakini sasa hii kuongezeka sana nayo, mtu anaongezeka sana, yani anaingia katika tasnia kabla hajaijua ile tasnia ni kitu gani. Ni kitu kizuri, lakini kwanza jifundishe, nenda katika watu sahihi, bwana nataka kufanya hichi hichi hichi. Lakini studio pia zimekuwa rahisi, ndio maana kila mtu anaona bwana kushika mic tu na kuimba la la la, kamaliza. Na yeye pia sasa anakuja kwa nguvu zote, bwana atanambia nini Shauqy nani au nani nani. Sasa vitu kama hivyo, ndio maana kazi nyingi zimekuwa mbovu na nzuri zipo, walilahi alhamdu, lakini mbovu zipo nyingi na wasanii wabovu wamekuwa wengi.
Mimi naamini msanii anapoingia katika uimbaji au anapoamua kuingia katika tasnia hii ya uimbaji ni ulingo ambao ni mgumu, lakini pia una competition kubwa. Sisemi ni wote, lakini kuna baadhi ambao kuna mapungufu ambao wameyaona labda katika swala zima la uimbaji. Wao wanaingia kama kuja kuziba yale mapungufu ambao yapo, kutokana na kuwa wanaona labda hawa ambao wapo katika tasnia pengine ni muda mrefu, lakini hawayatatui yale matatizo au hawaweki sawa. Hili unadhani lina ukweli ndani yake?
Ni kweli, kwa sababu hakuna mtu anayedumu daima. Sisi wenyewe tupo, baadaye tutakuwa hatuwezi haya mambo, au wakatokea watu wazuri, na wasanii wachanga wanaotoka pia wazuri wapo, si kwamba wote wanaharibu, lakini nimeangalia katika asilimia kubwa. Kwa hiyo mimi napenda sana kila mtu anayalokuwa ana hima kweli na ana uwezo wa kufanya ili jambo hilo, isipokuwa katika baadhi ya mambo anashindwa kuyakimu, akaenda katika watu ambao wanastahili, akafanyiwa kazi, akasogea. Mimi napenda sana jambo kama hilo.
Kaswida nzuri inatakiwa izingatie vigezo gani?
Kaswida nzuri, kwanza maudhui. Maudhui ndo kila kitu. Unazungumzia nini? Maneno yawe na maana, maneno yawe na maana endelevu, maana ya kujenga, maana yani katika mashairi kunatakiwa kuwa na kitu. Sema nazungumzia katika kasida, siingie sana katika bahari ya shairi, maana huko kutakuwa na mambo mengi. Inatakiwa kwanza nini, maudhui iwe kamilifu, iwe nzuri, isitoke katika mipaka ya dini, umeelewa? Pia iwe na ushawishi. Unaongea kitu kizuri, lakini kiwe na ushawishi pia katika ule uzuri wake, ili mradi mtu apende ile neno kulisikiliza. Baadaye tunakuja katika namna ya uimbaji, ala, biti, ipo katika maudhui, ipo katika system gani, vitu kama hivyo.
Turudi hapa kwenye biti, katika utengenezaji wa biti inakuwaje mpaka inafikia kwa tara kaswida, yani inakuwa kaswida kama taarabu?
Unajua producer kama producer wa kwanza anakusikiliza wewe unataka kitu cha aina gani, ndo anakutengenezea kitu kutokana na wewe mwenyewe kile ambacho unataka kukiimba. Kwa hiyo katika upande wa kasida nadhani maproducer wengi wanaforce kwa sababu sio taaluma yao, lakini pia wanajitahidi kwa kuwa wanatufanyia hizi kazi, wanakwenda taratibu taratibu mpaka sasa. Tatizo lililokuwepo, mtu msanii lakini hajijui mimi nipo katika